Mkoani Morogoro ambapo makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameziagiza taasisi za serikali zilizopo chini ya Wizara ya Kilimo kuhakikisha wanaendelea kuonesha teknolojia mbalimbali za kilimo kwa mwaka mzima katika kila kanda ili wakulima, wafugaji na wavuvi waendelee kupata elimu. Makamu wa Rais amesema hayo mjini Morogoro wakati akifunga maonyesho ya wakulima Nane Nane yaliyofanyika kanda mashariki inayojumuisha mikoa ya Morogoro, Dar es Salaam, Tanga na Pwani. Taarifa hiyo ni ya mwandishi wetu Monica Liampawe.
Ni kilele cha sikukuu ya wakulima Nane Nane ambapo kanda ya mashariki katika viwanja vya Julius Kambarage Nyerere mjini Morogoro, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ndiye mgeni rasmi katika kufunga maonyesho haya yenye kauli mbiu kilimo, mifugo na uvuvi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi. Kabla ya kufunga maonyesho haya, Makamu wa Rais ametembelea mabanda na kuona teknolojia mbalimbali na kisha kuzungumza na wakulima pamoja na washiriki waliojitokeza katika maonyesho haya.
Niagize kwamba zile taasisi muhimu za sekta ya kilimo mabanda yao yatoe huduma mwaka mzima, na hii si kwa Morogoro peke yao, lakini kanda zote, sio kwa kanda mashariki peke yake, ni kwa kanda zote, na mabanda ya vikosi kama JKT. Nawapongeza JKT, wao wapo mwaka mzima na huduma zinaendelea na watu wakija wanaweza kupata huduma.
Kwa upande wake, naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo na mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Stephen Kebo wakazungumzia mipango ya serikali katika kuinua sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi nchini.
Tumeamua kuipitia sera na kuanzisha kitu kinaitwa Price Stabilization Fund, mfuko wa kupambana na pale ambapo bei za mazao zitakapoanguka. Tunapitia muundo. Haiwezekani tuna taasisi zaidi ya mbili zote zinahitaji tozo kutoka kwa mkulima.
Tunaposema kilimo, wizara mimi naiongoza ndio ambapo wananchi wanataka wapate chakula, wanataka mazao yao yasindikwe, wanataka wapate biashara. Kwa hiyo maonyesho haya kwangu mimi ni faraja kubwa sana, kwa sababu watu wanapata ujuzi.
Swala hili kwa sababu Morogoro ndio mkoa ambao ni wa kilimo katika nchi hii na mkoa ambao umeunganishwa na viwanda. Swala hili tunaomba litupiwe macho, mkoa wa Morogoro uendelee kuwa ghala la taifa kama hatua ambayo tumeshafikia, Makamu wa Rais.
Baadhi ya washiriki wa maonyesho haya nao wakazungumza, huku washindi mbalimbali wakipewa zawadi ya vikombe na fedha.
Changamoto hii tunatamani wakulima wetu waweze kuona. Yai lina sehemu ya juu ambayo ni pana na sehemu ya chini limechongoka. Kwa hiyo unapoweka kwenye kasha lako, kuliko chongoka kukae chini na kule kupana kuwe juu, inasababisha yai liweze kupumua na kuwa salama.
Ukosefu wa vitamini A mara nyingi inatokea wakati wa kiangazi, muda ambao majani mabichi hamna. Kwa hiyo tunashauri kuku wapatiwe mchicha au wanunuliwe vitamini za kuku ambazo zinauzwa madukani.
Ni Monica Liampawe.